Ni siku moja iliyobaki kwa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kupitisha kiti cha urais kwa mgombeaji atakayeshinda kwenye kinyang'anyiro hiki. Hata hivyo, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta leo hii ameweza kufunguka majuto makubwa ambayo atabaki akijutia hata baada ya kuondoka kwenye kiti hicho cha urais. Rais Uhuru Kenyatta alifichua kuwa The Building Bridges Initiative, yaani BBI, ambayo ilitawala kwa muda wa miaka 3 ya uongozi wake wa pili, ndiyo regret au majuto yake makubwa kama rais wa Kenya. Uhuru aliweka wazi kuwa BBI ilikuwa ihakikishe usambazaji wa usawa wa rasilimali Kenya na kuongeza kuwa wakazi wa maeneo ya Mount Kenya ndio wangeweza kufaidika zaidi iwapo ingepitishwa. Aliweka wazi kuwa BBI ilipingwa na hatimaye mahakama kuu ya Supreme Court ikatoa uamuzi kuwa BBI ilikuwa unconstitutional, null and void, jambo ambalo lilimkera zaidi. Nikiyarejelea maneno yake, Uhuru Kenyatta alisema hivi: "My biggest regret would have to be BBI. It is sad that by the time I retire, the one man one shilling will not have been realized." Vilevile Uhuru alizidi na kueleza masikitiko yake kuwa taifa la Kenya halijaweza kuwa na umoja kama alivyotarajia. Uhuru aliyasema maneno haya: "Despite my efforts to pursue peace in the 2013 and 2018 elections, I regret that the country's unity has not yet been fully realized. Despite the criticism, I hope to work with the new government to unite everyone and improve." Haya basi, mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kuyasikia maneno yake Rais Uhuru Kenyatta na pia kusikia majuto yake. Basi na unaweza ukafika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu suala hili. Basi ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii na tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.